Ndugu viongozi na washiriki wa mashindano, ni jambo jema na la kheri kushuhudia kwamba mashindano ya kuhifadhi Qur'an, kitabu kitukufu cha Mwenyezi Mungu, yanazidi kupata nguvu na umaarufu duniani hivi sasa. Nchi mbalimbali zinaendelea kuandaa mashindano haya kwa ngazi ya kitaifa na kimataifa. Watanzania wa rika mbalimbali wamekuwa wakionyesha umahiri mkubwa katika mashindano na kupeperusha bendera ya nchi yetu kimataifa katika mataifa kadhaa ikiwemo Saudi Arabia, Iran, Oman, Malaysia na nchi nyingine kadhaa. Nasaha zangu ni kwamba Watanzania tuone kuwa ushiriki wetu katika mashindano haya ni fursa adhimu ya kuitangaza nchi yetu kama tunavyofanya kwenye mashindano mengine ya kimataifa tunayoshiriki. Ni vyema kwa madrasa zetu na taasisi za dini ya Kiislamu kuhakikisha kwamba zinawaandaa vizuri vijana wenye vipaji vya kuhifadhi Qur'an ili pale wanaposhiriki watuwakilishe vyema, waitangaze vizuri nchi yetu na warejee nyumbani wakiwa na zawadi na tunzo nyingine mbalimbali.
Anawasalimia kwa salamu za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kazi iendelee, si ndio? Mheshimiwa Rais anawatakia kila laheri, anawapongeza sana vijana wetu mlioshiriki katika kuhifadhi Qur'an, na anawatakia kila laheri kwenye uhifadhi wa Qur'ani wakati wote kutoka sasa na kuendelea huko mbele. Jambo la pili ni kuipongeza taasisi hii ya Al-Hikma, kuanzia rais na waambata wake kwa tabia hii ya kuendelea kusimamia uwepo wa mashindano haya kwa mara ya 21 mwaka huu hapa Tanzania. Hakika tukio hili linatuletea heshima duniani kote. Lakini la tatu, Mheshimiwa Rais, mimi niendelee kuwasihi wa Tanzania, taifa hili kama ambavyo amesema Mheshimiwa Mufti, tuendelee kuliombea. Tuanze kuombea viongozi wake, tujiombee na sisi sote. Naposema na sisi sote, maana yake na taifa letu, ili tuendelee kuwa na nchi kimbilio na wale wote ambao kwao wamepoteza amani. Lakini pia aendelee kutujalia kwa kutuepushia mabaya yale yote ambayo yangeweza kutukabili. Yamezungumzwa hapa yale ambayo Mwenyezi Mungu ameweza kutuepusha. Lakini la mwisho niwapongeze sana vijana washiriki, tumewasikia, tumeona umahiri wenu, uhodari wenu, na tunaamini baadaye hapa chini kutakuwa na zawadi zilizoandaliwa kwa wale waliofanya vizuri zaidi, lakini wote mmefanya vizuri sana.
Kuna haja kubwa sana katika nchi yetu kuombewa dua, na kama ulivyosikia hapa watu wamekesha katika uwanja huu kusoma Qur'an ili kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuyasukuma mabalaa yaliyokuwa yanaikabili nchi yetu na hasa katika miji hii ya pwani ya kimbunga cha Jobo, na Mwenyezi Mungu akakipeperusha. Lakini na sisi pia tulifanya kazi ya kuomba dua na kuwaambia Waislamu wote nchini na Watanzania kwa ujumla kumwomba Mwenyezi Mungu kusukuma mabalaa haya likiwemo hiki kimbunga cha Jobo. Na niliongoza dua vile vile katika kipindi cha Ramadhani Karim kupitia Channel 10 kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aweze kusukuma, na Waislamu wote waliofanya kazi hii. Kwa hiyo hii Qur'ani inafanya kazi kubwa sana, na tuendelee kuienzi, na nyinyi kama viongozi wetu wa serikali muendelee kutupa nguvu pale tunapomipa mialiko kuhudhuria kama mlivyohudhuria. Lakini mwisho Niungane na waliotangulia Sheikh Nuruddin Kishki na Sheikh wa mkoa wa Dar es Salaam Sheikh Alhadi Musa Salum kwamba tuna umuhimu, mimi ndilo ninalosema hilo, kuwaombea viongozi wetu dua, kumwombea rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan na wasaidizi wake, makamu wa rais, waziri mkuu, lakini kumwombea vile vile rais wetu wa Zanzibar ndugu yetu Hussein Ali Hassan Mwinyi. Wakistawi wao nchi zitastawi, wakiwa na amani wao amani itapatikana nchini, wakitulia wao na nchi pia itapata utuvu, wakiwa na baraka na nchi itakuwa na baraka. Tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupe baraka katika nchi yetu na aimimine amani ya kuendelea katika nchi yetu. Wallahu waliyu tawfiq. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.